Kuna hawa wachezaji ambao wanataka kufanya maandamano mpaka wapate pesa zao, unawashauri vipi ama unasemaje kuhusiana na haya maandamano?
Nadhani kitu kikubwa ni tuangalie mwanzo Kilifi County ina mipango gani na sisi vijana.
Okay.
Maandamano si suluhu.
Mm.
Umenelewa?
Mm.
Maandamano si suluhu, ni pesa ambayo iko pale lakini inapangiwa siku maalum itolewe ile kila mtu aridhike.
Mm.
Wajua, tusichukulie Governors Cup kwamba ni kikombe cha kujipigia kampeni kama maeneo bunge fulani venye ma MCA alikuwa anafanya tournament za kampeni ama za siasa kabla kura.
Mm.
Hii ni Governors Cup, inahitaji mipangilio kabambe. Governor hakuwa na nia kwamba afanye tournament aje mbele watu atoe mihela tu minoti kwa sababu ataka cheo. No, wakati wa kura maisha. Malengo ya hii Governors Cup alikuwa ni ku identify talent, umeelewa, kutoa vijana kwenye mihadarati.
Mm.
Hayo mambo ya pesa yanakuja baada ya vitu vyote hivyo. Japo kuwa tunasema kwamba ni haki yao, lakini lazima tufuatilie njia muhimu ama tupate njia muhimu ya kupata hii haki yetu.
Okay.
Maandamano yatasaidia nini?
Mm.
Hata tukiandamana sasa hivi, in real sense bro, governors, Kilifi County ndio ina support team zetu bado.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Timu zetu bado zinasapotiwa na Kilifi County. So tukiandamana tutakuwa tunaleta picha gani kwa wale viongozi?
Okay.
Tuangalie njia nzuri ya kufuatilia pesa. Nashukuru governor aliweza kujitokeza Gongoni kule akasema kwamba pesa iko na zitafuatiliwa na kila mtu atapata haki yake. Sio na wachezaji wawe na subra ili kila mtu apate pesa.
Okay.
Lakini tukianza hii pressure, oh, sasa pesa zitagawanywa, labda kocha atapewa pesa ama MC atapewa pesa, wachezaji wengine wakosa pesa, maana yake itakuwa nini? Bado itakuwa inaleta lawama. Na hii pesa inahitaji umakinifu.
Okay.
Mimi namshauri sana waziri na Naftali waangalie njia mzuri, wachukue time yao, waje na njia ambayo itafanya kila mtu aridhike, mpaka wachezaji wasikie raha.
Mm. Mm.
Maanake Paps Fikari, tunajua wachezaji ndio wanadhulumika katika scenario kama hizi.
Kabisa.
Umeelewa? Wachezaji ndio wanadhulumika. Sasa hivi najua waziri anapokea simu kutoka kwa MCA, pesa zetu vipi? MCA ampate pesa, waziri ampate pesa MCA.
Mm.
Mchezaji akose pesa atasikia vipi?
Bye.
Ama coach kiongozi wa timu apewe pesa na waziri, mchezaji akose pesa itakuwaje?
Itakuwa issue.
Itakuwa ni mbaya. So ni wakae wapange siku maalum, wapeane hizo pesa, kila mtu aridhike, waite watu mahali pamoja, iwe kama ni kagala fulani, yani kibalondori fulani, wapewe zile pesa, kila mtu aridhike.
Mm.
La sivyo tutapata kisa ajabu ajabu, mara huyu amepigana na huyu, mara huyu amepigana na huyu.
Okay.